Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimekemea vikali kauli zilizotaja kuwa za udhalilishaji na zinazotweza utu wa mwanamke zinazodaiwa kutolewa na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila wakati wa hafla ya hadhara iliyofanyika wilayani Temeke, Dar es Salaam. Katika hafla hiyo iliripotiwa kuwa Chalamila alimjibu mama aliyelalamikia huduma duni hospitalini kwa maneno ya kejeli akisema, "Toka nje, chukua bajaji nenda zako nyumbani, kamwambia mumeo achukue visu na mikasi akusaidie kujifungua." Kauli hii imeelezwa na mkurugenzi mtendaji wa LHRC Dr. Anna Henga alipokuwa akizungumza na wanahabari siku ya Jumanne tarehe 28, 2024 mkoani Dar es Salaam kuwa si tu inatweza utu wa mwanamke bali pia inakiuka misingi ya maadili, haki za binadamu na utawala bora. Ripoti za haki za binadamu ya mwaka 2023 ilionyesha kuwa vifo vya kina mama wajawazito nchini mara nyingi hutokana na uzembe wa watumishi wa afya, kuchelewa kwa huduma au ukosefu wa vifaa muhimu hospitalini. Katika baadhi ya matukio, kauli za kejeli kutoka kwa watumishi wa afya zimehusishwa na madhila wanayokumbana nayo wajawazito. LHRC imetoa wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya Albert Chalamila kwa kauli zake zilizotajwa kuwa za udhalilishaji. Pia LHRC imeitaka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kumhoji Chalamila iwapo hatua za kinidhamu hazitachukuliwa. Aidha, LHRC imehimiza maboresho katika mitaala ya mafunzo kwa kada ya afya, hususan kuhusu matumizi ya lugha yenye staha na kejeli katika utoaji wa huduma kwa wananchi. LHRC imemkumbusha kuwa viongozi wa umma wanawajibika kwa wananchi kama ilivyoainishwa katika ibara ya 8 ya Katiba ya Tanzania na kwamba kauli za kejeli na udhalilishaji zinapunguza imani ya wananchi kwa serikali na zinakwamisha juhudi za kukuza utawala wa sheria na haki.